Shalom, shalom, shalom. Na Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwashauri au niwakumbushe jinsi gani ya kuomba msamaha Mungu aliyekuumba na jinsi gani ya kuomba msamaha binadamu kama wewe. Ndugu zangu, kuna mambo mengi tunafanya tunamkosea Mungu bila kujua. Lakini kuna mambo mengi tunafanya tunayajua kukosea binadamu kama sisi. Nitawatolea mfano. Unajua kwamba jambo linalokuumiza wewe huwezi kulifanyia mtu mwingine, lakini wewe kunalifanya, maana utajua ataumia. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kitu cha kwanza, ukijua kwamba umemkosea mtu, jifunze jinsi gani ya kumwomba msamaha. Kuna baadhi ya watu wanafeli sana kuomba msamaha. Anakuja kwamba ndugu yangu, jinsi unavyoniona, kama unajisikia nimekukwaza nisamehe. Na kuna lile mtu anayekuja, bwana, mimi nimefanya hili na hili na hili na hili, naona nimekukwaza nisamehe. Ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mtu akija kwamba ukiona kama nimekukwaza nisamehe, kama nimekuumiza nisamehe, maana yake hajitambui ya kwamba amekukasirisha au amekuumiza. Kitu cha tatu, Mungu tunaomba msamaha kwa yale yote tunayokumbuka na yale yote tuliyosahau, kwa sababu tunaweza kuona tunafanya mema, kumbe tunamkosea Mungu bila kujua. Jambo la tano, kama mimi hapa, mimi najua mambo sana ya psychology. Ukija kwangu kuniomba msamaha, kama vimetoka ndani ya moyo wako nitajua. Kama umekuja tu kuomba yaishe na havijatoka moyoni mwako nitajua. Sasa kuna baadhi ya watu wengi unakuta wanakuja niombe msamaha wakati havijatoka ndani ya moyo yao. Unajua, mtu ukimkasirisha, mtu ukimuumiza, wewe ulioyafanya lazima upate uchungu, lazima ukose amani, ndio maana unaenda kumuomba msamaha. Lakini kama hujakosa amani, hujapata uchungu, maana yake msamaha utakuwa ni ule msamaha wa juu juu wa kusema ngoja tu yaishe, ngoja tu aone nimeomba msamaha, lakini ndani ya moyo wako ubaya umebaki, ndani ya moyo wako roho yako mbaya imebaki. Sasa ndugu zangu, nawaomba, ukijitambua ya kwamba umemkosea mtu, jua jinsi ya kumwendea na kumwomba msamaha. Kuna watu wengi wanasema, oh, mimi nimeshakwambia kama utanisamehe sawa, usiponisamehe vitabaki kwako. Ndugu yangu, je, msamaha umemuombaje au umeombaje? Hiyo kusema nimeshakwambia ukinisamehe sawa, usiponisamehe sawa, ina maana Mungu namwambia eti Mungu nisamehe, usiponisamehe sawa? Hapana. Jua jinsi ya kumwendea mtu, kwa sababu wewe ndio umemuumiza, wewe ndio umefanya mambo ya kumuumiza. Jinsi utaenda unamwambia Bwana nisamehe, mimi najua nimekukwaza, 1 2 3, nisamehe, yaishe hivi na hivi na hivi. Lakini siku hizi watu wengi hawajui kuomba msamaha. Anakukwaza, anakuumiza, halafu anajua ameyafanya, halafu anakuja, Bwana nisamehe, nilikukasirikia, naomba nisamehe. Usiponisamehe sawa, mimi nimeshakuomba msamaha. Huo ni msamaha gani? Ndugu zangu, huu ndio ushauri nilikuwa nao. Kwa mtu yoyote ameshanielewa, na Mungu awabariki sana.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.